Assalamu alaikum, karibuni sana. Leo tunataka kutengeneza ngano. Hii ni ngano yenye haijatolewa ganda, yani haijatolewa chochote, iko tu venye hivyo tu venye imetoka kwa shamba, iko tu venye imetoka kwa shamba, na tutaenda kuichagua, yani tutoe uchafu, tuangalie ni nini yenye haistahili kukuliwa hapo, na tuitengeneze, tuichambue polepole venye tunachambuanga mchele, utoe kitu yoyote yenye unaona haifai. Then after hapo tutachemsha, na tukichemsha hatutaweka chumvi kwa sababu hii ni dawa. Ni nzuri sana, nilishawahi kuambia watu kuhusu hii ngano, na ni kitu imekuwa ikitumiwa na mababu, yani watume wa huko mwanzoni kabisa walikuwa wanatumia vitu kama hizi kuweza kujitibu nazo. Na huku Uarabuni bado hii method ama hii dawa inatumika sana na wanaiamini sana kujitibu nazo, kuondoa uchafu kwa mwili. Na unajua huku Uarabuni chakula nyingi za huku ni vyakula vya mikebe, ni vyakula zenye sio fresh, ni vyakula vya kuhifadhiwa. Yani ukianza kuhesabu, yani huku maybe ukitembea kwa kila familia ni ngumu sana upate mtu mwenye, utapata watu wawili watatu wako na ugonjwa ya kidney. Sawa? So ndio maana wanaitumianga mara kwa mara kwa sababu inasaidia kuosha damu. Sasa wewe uamini usiamini, hii ni nzuri sana kwa kuosha damu, kutoa vitakataka vya aina yoyote kwa mwili. Yani ni dawa. Na wakati umeikunywa, angalia mkojo wako, utaona namna mkojo wako utakuwa. So hii ndio wamekuwa wakijitibu. Hata mahali hapa niko wanga wanatumia hii mara kwa mara. Utaona baba amekwambia ni chemshie ngano. So hii ni dawa, ndio napendanga kushare na nyinyi vitu nilisha share na watu before, na kwa sababu tumeitengeneza nikasema kwa nini nisishare na nyinyi, labda kuna watu wapya wamekuja na hawakuona hiyo video ya mwanzoni. Ni nzuri sana kwa kuondoa maradhi kwa mwili. Mimi mwenyewe ninakunywanga na ninanunuanga, nikienda supermarket nanunuanga, iko Uarabuni. Nakuja nachemsha, naeka kwa jug, nachemsha na kunywaga tu pole pole. Alafu ni nzuri wakati umeikunywa, hata wewe mwenyewe unajisikiza mwili wako, unasikia peace, yani unasikia kabisa mwili uko vizuri. Hii ni nzuri sana. Utachuja zile vitu kama hizo unaona, uzitoe, na unaona ni maji yake imekuwa safi kabisa, kwa sababu nilisema uoshe vizuri, kwa sababu hii maji sasa ndio tunahitaji dawa yake. Hii maji ndio tunahitaji dawa yake. Na pia usisahau hii maji ni nzuri sana kwa kuongeza nguvu. Kwa kuongeza ile nguvu. Ukisikianga ni nguvu, tukisikia tu neno nguvu sisi wanawake tunajuanga ni kwa wanaume. Ehe, hata hujakosea. Inapatia mwanaume nguvu zaidi. Na hata we mwanamke inakupatia nguvu. Sisi ni venye hata hatunanga nguvu sometimes, lakini ni venye hii kitu tuliekeleanga wanaume ati ndio wanafaa kuwa na nguvu. But hata sisi wanawake tunahitaji nguvu. So saa hizi ndio hiyo maji yangu unaiona venye hiko, nataka kukunywa maji yangu na niko empty stomach juu hivi hii ilikuwa ni Monday na nimefunga. So hiyo maji itaenda kunitengeneza vizuri kwa mwili yangu, na hiyo ni hiyo ngano. Na usisahau sijaweka chumvi, na nitaikula hivyo tu bila chumvi kwa sababu mi hii naitengeneza kama dawa. Na juu tunaenda kumalizia hii video, usisahau kulike na kusubscribe kama hujasubscribe na kufinya notification ndio nikitoa video ikuwe inakupata. Hii ni kitu unaweza ukaenda kununua pale Cereals iko, ukuje utengeneze. Tengeneza maji nyingi kulingana na venye unataka. Patia watoto wakunywe. Kunywa wewe na nyumba yako na familia yako. Hata wageni wakikuja kwako, waekee kikombe moja wakunywe. Hata usimwambie ni nini, utaona amekuuliza na hiyo ni nini.
Na hata hii maji yake unaweza ukaichukua ukachanganya na matunda fulani venye mnaonanga nikitengeneza matunda na ukaikunywa bado. Hii ni nzuri sana asubuhi ukiwa empty stomach, itakuondolea magonjwa yote kwa mwili yote, itafagia magonjwa yote. Hii imekuwa ikitumiwa na tunatumianga hapa, na wenye wanatumianga ninaonanga venye afya zao zinaimarikanga. Sawa, unaweza ukajiekea mara mbili kwa wiki utakuwa unaikunywa. Sawa, ukarudi ukajiekea siku mbili nitakunywa, nitakula hii matunda ingine hii, hivyo hivyo, wiki inaisha, utakuwa vizuri. Na usisahau pia inatengeneza ngozi, inakufanya ngozi yako ikuwe nzuri na nyororo. Mubarikiwe na msikose ku.